Ndio hivyo mwanangu, hapa ndio kuitia hapa kitu kimoja.
Ndio.
Ile mechi ambayo tulikuwa tumpangiaga ile siku ile yote imefanyika. Inabidi tukacheze nao washikaji kule.
Ah, sawa. Lakini mi sijaja kupata mambo ya mechi kwanza, mi nataka ni staafu mpira.
Kuna washikaji wananiulizia mwanangu, vipi mwanangu, uhakika? Na kuna mshabiki sana leo mechi wangu jioni.
Sikia nikwambie kwanza bwana, mi nataka ni staafu mpira kwanza. Nataka niwe tajiri. Kwa hiyo ukiwa tajiri, mambo ya mpira tunaamua kuzika.
Mwanangu, utajiri wangu sio leo. Kila mtu anasema kwa utajiri. Utajiri sio leo. Ile kikubwa mno hapa cha kufanya.
Mm.
Leo mwanangu jioni mwanangu kuna mechi mwanangu. Ndio kusikia mwanangu. Hivyo ndio shida kwa wachezaji wale ukifuata ajione mayele.
Sio maeli kwambia kitu kimoja ninapokuambia kuwa nataka kuwa tajiri na kithibitisho. Nimekuja hapa.
Bwana nikikuacha uende. Maana mimi nakuita kwa maana mwanangu. Basi hivi sikia basi.
Mm.
Hapo kitu cha kwanza kitu unisaidie kuchukua jezi, maana najua jezi kila mtu kuna kama mtu anataka kila mwaka.
Stop, stop. Umesikia nikwambia kitu kimoja? Mie kwanza hapa safari yangu niko naenda kwa Baba Junior. Yule Sandaga South.
Ndio.
Nataka anipitishe pale Zimbabwe kidogo. Zimbabwe kuna dili limetokea, yani utajiri wa chapu. Unakata vidole unakuwa milioni, yani milionea. Yani hivi vidole hivi, kila kidole kina bei yake. Kwa hiyo ni utajiri wa haraka. Wewe mpira tu acha dili. Kesho twende kwa Baba Junior sasa hivi tukaongee naye kesho twende Zimbabwe tuwe matajiri.
Ah, mwanangu mimi hamna. Mimi mwanangu hamna. Kabisa nenda. Mimi cha kuiteni mkuita mambo mengine mwanangu hivi. Sio hapo mwanangu sikiza jioni mwanangu zetu mwanangu wao tunapiga mwanangu.
Mimi nakwambia sina muda wa kupoteza kuhusu.
Poa basi karibu mwanangu na tutaongea.
Ngoja niende mimi sasa nili kamcheki Baba Junior.
Ulikuwa unaenda huku.
Ushanichanganya, ngoja tu niende tu huku kwanza.
Wewe una maajabu mwanangu wewe. Oa Chazi. Chazi. Eh, ni aje bwana? Kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Ulikuwa umelala sasa hivi?
Asubuhi bwana unamuita bwana.
Eh, mwanangu sasa hivi mambo yangu kila mwanangu sasa kufanya mpango tuenzetu. Mimi sasa basi wapi mwanangu jana kwa mwanangu tumepigwa magoli kule.
Wapi? Basi kama kawaida yako mpira hauna faida bwana.
Mwanangu mimi nishaachana na mpira sasa hivi mwanangu utajiri. Twenzetu.
Tajiri.
Eh.
Ah, kwanza mwanangu imefeli bwana, Baba Junior asema aende mpaka mwezi ujao.
Mipango ile ajabu. Wewe mwanangu achana Baba Junior, mimi nishakwenda hivi mwanangu usafiri kama wote.
Kweli?
Kama wote.
Upo?
Wewe twenzetu mwanangu.
Baba, haina haja mtoto wako kuvaa kubadilisha nguo, utaweza kununua huko huko mwanangu, tembee.
Huko wewe. Lazima mwanangu kuzipiga hela.
Ah, baba.
Ni jambo jepesi sana yani.
Mimi nilikushauri mwanzo ulikuwa unaogopa ogopa.
Mpira mimi hatuna basi.
Huwezi amini ndugu yangu.
Au tumeupiga mwanangu. Hivi nini mwanangu?
Eh, niambie ndugu yangu.
Hivyo tupata kwa vitu tuwashauri nini vijana?
Baba kakate miguu.
Vidole 10 vya nini?
Ah,
10, 20 vya mkononi 10, mguni 10. Hapa sasa cheki mimi nimebakia na kaki moja tu. Na hicho ila mpunga sasa.
baba ndo shazi.
Kwa maana sasa hivi tunaingilia njia gani? South
Hapa naona tukale bata Uswizi.
Uswizi.
Tukitoka hapo tunamalizia Dubai.
Maana wewe piga mahesabu kwanza.
Eh, 92.
Milioni 92. Katikati hapo kulikuwa kuna milioni 60 na ngapi, 60 na ngapi. Yaani wangu ukipiga mahesabu yani.
Mm.
Baba hapa nina hela za kutosha.
Baba.
Hapa sasa hivi matarajio sasa atanijua bwana kama mimi ni nani. Sasa hivi yaani aka kamoja aka bado ka ushahidi.
Ukaamua kubakisha ka mwisho. Baba, mimi nimepelemba vyote.
Ngoja tutende mwanangu. Kama bidi tukafanya hivi yani.